Hii ni Cyrus TV Online. Kituo cha reli ya kati Tabora mjini. Mabasi yalipata abiria zaidi ya 900 ambao ni manusurika wa ajali ya treni ya abiria ambayo ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam. Kamati ya usalama mkoa wa Tabora ilihakikisha watu hao ambao wengi wao ni kina mama waliobeba watoto mgongoni wakiendelea na safari yao.
Lengo letu lilikuwa kwanza kina mama wenye watoto, kina mama wajawazito. Lengo letu lilikuwa wale waliopata majeraha makubwa kwenye ajali. Kwa hiyo ndio kama waingia kwenye basi, wengine tutaenda kupata nafasi kwenye treni. Sambamba na kila mtu atapata posho ya chakula ya shilingi 5,000.
Licha ya kuwa zoezi hili lilifanyika usiku, lakini liliendeshwa kwa namna yake.
Ambaye ameumia anahitaji nafasi ya kulala, hawezi kukaa. Kwa tiketi hiyo hiyo aliyokuwa nayo aliposafiri, anapata nafasi ya kupata chumba cha kwenda kulala, ataingia kwenye behewa la kulala.
Baada ya kufika eneo la tukio na kuona hali hiyo, ikanilazimu kama mkurugenzi wa kampuni ya NBS ya hapa mkoani kwetu Tabora kutoa magari 6 kwa haraka haraka ili kuweza kusafirisha abiria hawa ambao wengine wapo kina mama wana watoto, lakini pia wapo wazee na wapo ambao walipata maumivu lakini sio makubwa sana.
Baadhi ya wasafiri wakiwepo ndani ya basi kwa ajili ya safari kuelekea Dodoma, Morogoro na kisha jijini Dar es Salaam wameshukuru serikali kwa kuchukua hatua kwanza kuwaokoa hadi kuwasafirisha.
Lakini naishukuru serikali ya Mama Samia kutupatia msaada. Kwa hiyo aendelee kuwa na moyo huo huo, awe anatuangalia na sisi wengine wenye hali za chini, maana bila yeye sijui leo tungekuwa wapi. Lakini namshukuru sana, katusaidia kwa kweli.
Nashukuru Mungu hivi kutuwezesha kutupa usafiri. Nashukuru sana.
Tua serikali tunashukuru sana, imetusaidia sana, imetulinda wananchi wake vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, waendelee kutusaidia hivi hivi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Burian alisimamia zoezi hilo katika kituo cha reli ya kati Tabora.
Lakini pia majeruhi tulikuwa nao 57, tukafanywa rufaa 6, sasa hivi wamekwenda Bugando. Kwa hivyo tumebakiza na kama 47 hivi pale hospitali ya Kitete. Lakini pia hospitali ya binafsi ya Malolo tulikuwa tuna wagonjwa, walipokea wagonjwa 19, wakawa discharge wakabaki 6, na wawili wakahitaji operation, na katika hao 6 wanne wale walitoka, wamebaki hao wawili ambao walifanywa upasuaji. Lakini kwa ujumla wale ambao wamenusurika katika hao abiria 930, kwa sababu walipanda 583 kutoka Kigoma, lakini njiani waliongezeka abiria. Kwa hivyo walipofika hapa walikuwa kama 930, na sasa hao ndio tumefanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwa kushirikiana na TRC kuhakikisha kwamba wanapata huduma zote, lakini pia wanatafutiwa usafiri mbadala.
Siku ya Jumatano majira ya saa 4:30 treni ya abiria kutokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam wakati ikiingia Tabora mjini ilipata ajali eneo la kata ya Malolo manispaa ya Tabora. Watu wanne walifariki hapo hapo na wengine kadhaa kujeruhiwa, ambapo chanzo cha ajali hiyo inaelezwa kuwa ni kukatika kipande kimoja cha reli na kusababisha mabehewa 6 ya abiria kuanguka.
Kwa neema zake nyingi, na kwa kweli tangu jana nasema tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Lile lililotokea jana katika mazingira ya kawaida, wakati natoka na mheshimiwa waziri wetu wa ardhi Nzega kuja hapa Uyui kuungana naye, nikapata simu hiyo kwamba kumetokea ajali, mabehewa 8 yamehusika. Mabehewa 6 ndio yalikuwa yamelala chali, watu walikuwa 900 na karibu 37. Nikajua hapo sijui kuna nini. Kwa hivyo tulikuja spidi, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu wetu huyu ni Mungu mwenye huruma. Aliweza kuinusuru ile hali, na hatimaye tulipata vifo Vinne na mostly ni watoto na mtu mzima mmoja, lakini pia majeruhi, tulikuwa na majeruhi kama 100 na waliokuwa katika hospitali binafsi walikuwa kama 20, hospitali yetu ya Kitete karibu 90 na kitu hivi 7. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza nanyi, majeruhi wote wameshatoka kasoro 6. Wako 6 ambao wamepelekwa Bugando kwa referral kwa ajili ya kuhakikisha wanafanyiwa upasuaji wa kuridhisha kwa viwango vinavyohusika, kwa ajili ya kuna wengine inabidi kuunganisha mkono vizuri. Kwa hivyo wangeweza kufanyiwa katika hospitali yetu, lakini tuliona tusiriski, wakafanyiwe katika viwango vya hospitali ile kubwa ya rufaa. Lakini kwa hivyo ukitoa hao 6, tuna wawili ambao wako Malolo, hao walifanyiwa upasuaji, walikuwa theater. Kwa hivyo sasa hivi wako vizuri, wanaendelea vizuri. Na watatu waliokuwepo, wawili na wenyewe katika hao watatu walifanyiwa upasuaji na mmoja pia alikuwa amelazwa pale. Kwa hivyo tunao wagonjwa 5 katika hospitali zetu za Tabora na wagonjwa 6 waliopelekwa Bugando. Lakini nimetoka hapa kujihakikishia, manake abiria wote jana tuliweza kuwapeleka kwa mabasi abiria mabasi 6, na leo hii tumekamilisha mabasi mawili asubuhi. Sasa hivi ndio nimeambiwa kwamba kuna basi moja linaondoka, limebaki basi moja ili abiria wote wawe tumesha wasafirisha na kurudi makwao. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, wameweza kuhudumiwa kupata chakula na posho, na hiyo imesaidia kwa kiwango kikubwa. Wameona jinsi ambavyo serikali yao, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais serikali ya Chama cha Mapinduzi, kilivyoendelea kuhakikisha watu wake wanapopata hata matatizo kinaendelea kuwasimamia kwa kila hali ili kuhakikisha basi wanaondoka salama. Kwa hivyo naungana na nyinyi kuendelea kutoa pole kwa waliofiwa, lakini pia kuwaombea wale majeruhi, hata wale waliokwenda wakiwa na majeraha madogo madogo, basi waendelee kuendelea vizuri. Lakini kwa hakika ile ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitufunika kwa sababu kwa kweli lingeweza kutokea kubwa zaidi ya hilo. Lakini pili, mimi niwashukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana watu wa halmashauri yetu hii ya Uyui. Shukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini makamu, Mheshimiwa madiwani, kurugenzi na timu nzima kwa kazi ambayo mmeendelea kuifanya vizuri sana.
Mimi naitwa John Mamuya, ni meneja kanda ya Tabora wa shirika la reli. Tumepata ajali hapa ya treni ambayo ilikuwa imetoka Kigoma. Hapa ni kilomita 850, kwa maana kama kilomita 6 kutoka Tabora. Hii treni ilikuwa imetoka Tabora na ilikaribia kufika, lakini bahati mbaya imepata ajali. Kwa taarifa za awali ni kwamba kuna kipande cha reli kilikatika pale, ndio kimesababisha ajali kutokea. Kwa hiyo taratibu zinaendelea za kupeleka majeruhi hospitali pamoja na kuangalia kama kuna vifo vimetokea, pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa katika eneo hili. Tuko na viongozi wa wilaya, tuko na viongozi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Ikiwa imeingia siku ya pili sasa, hawa ni mamia wasafiri manusura wa ajali ya treni ya abiria wakisubiri usafiri kuondoka Tabora kuendelea na safari yao. Miongoni mwao wake kwa waume na watoto, wapo walioruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupatiwa huduma za matibabu kufuatia ajali iliyowakumba. Serikali kupitia shirika la reli TRC imewapatia huduma ya dharura ya fedha za chakula kiasi cha shilingi 8,000 kila mmoja.
Sababu wakati bewa zinaanza kuanguka nilishuhudia, nikawaambia jamani, treni inaanguka, kila yoyote anayejijua yuko sehemu salama ashike ili asiweze kuanguka akapata majeraha makubwa. Walinisikia na kuweza kushika viti, wakashika mabomba.
Ilipoanguka majeruhi walikuwa ni wachache, kwa sababu sio mwisho wa safari. Leo nimepanda nimepata ajali, lakini kesho nitarudi tena, sababu nina imani bado ni mtu nahitaji kusafiri siku zote.
Ko tunakuelekea Dar es Salaam. Kwa kweli nashukuru sana, serikali inatusaidia, imetujali. Kwanza tumehudumiwa vizuri, tumepokelewa vizuri, kwa kweli na huduma imeenda vizuri. Tunashukuru sana kwa hilo. Serikali zidi kuwa pamoja na raia wake.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani akiongoza kamati ya usalama ya mkoa wa Tabora ameendelea kuwafuatilia manusura hao wa ajali na hapa anawahakikishia kuwapatia huduma ya usafiri wa mabasi.
Haya ni maelekezo ya mama kwamba hakikisheni mnasimamia ili abiria wote waweze kwenda kufika makwao, lakini waweze kupata chakula, maji, wasikwame kwa sababu wako njiani na hawajafika katika maeneo wanatakiwa kufika.
Kwa sababu inapotokea ajali kunakuwa na taharuki mbalimbali, lakini tunashukuru pia mkuu wa mkoa na timu yako, mmekuwa msaada mkubwa sana. Mabasi yale mawili yachukue watu ambao walikuwa wamepata ajali. Wenzetu wale ambao wamekuja na treni ya Mpanda, tunaandaa utaratibu ili kusudi na wenyewe waondoke mapema. Kwa hiyo naomba muwe na subira kama alivyosema mama.
Kuhusu miili ya watu wanne waliofariki dunia kutokana na ajali hiyo ambao wamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani alisema serikali kwa kushirikiana na shirika la reli TRC inaendelea na utaratibu.
Taratibu zinafanyika kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ili tuweze miili iweze kukabidhiwa, waweze wakaenda kustiriwa, na tutafuatilia kila hatua kuhakikisha kwamba na wenyewe tunawasapoti mpaka watakapofika kwenye mazishi.
Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, majeruhi wengine ambao hali zao zilihitaji utaalamu zaidi walisafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza kwa matibabu zaidi.
Jitambulishe majina.
Majina naitwa Zinduna Abdalla Kambangwa, ni diwani wa kata ya Malolo.
Tuambie jinsi ilivyokuwa.
Mimi nilikuwa nimeenda halmashauri kwenye kikao cha CAG. Wakati nimefika saa 4:10 nikapigiwa taarifa na mwenyekiti wangu wa mtaa huu kwamba kuna ajali mtaa huu ambao ni Usenge na Mtakuja. Basi nilichukua nikaomba ruhusa kwenye kikao, nikawa nimechukua usafiri nimefika hapa. Ni kweli nimekuta treni imeanguka, mabehewa kadhaa yamedondoka kama 6 7, lakini pia majeruhi wameanza kutolewa na tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi. Majeruhi wote wapo mahospitalini, zahanati ya Malolo, hospitali ya Malolo pamoja na Kitete.
Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga. Kwa majina naitwa Habyarimana Venus Bunyaga, ni mzaliwa kijiji cha Rusesa. Nilikuwa nimetokea Kigoma naelekea Dodoma, Morogoro sole. Tulivyofika Uvinza tulianza kuona hali sitofahamu, mara ilikuwa kama vile inayumba, lakini tukajua kwa sababu mimi ni mara ya kwanza napanda treni, nikajua ni hali ya kawaida. Tulivyokaribia kituo cha mwisho ili tuelekee Tabora mjini, nikasimama. Baadaye tukavuka, tumefika hapa Kilolo, tukaanza kusikia kama vile mtikisiko hapa Malolo, tukaanza kuona kama vile mtikisiko, kama vile nataka kuhama, breki kama vile zimekataa, kama vile kuna chuma kimekatika. Mwisho wa siku ikaanza kugawanyika moja baada nyingine.
Taharuki ilikuwaje?
Taharuki kama unavyoona ajali huaga haiwagi ndogo. Manake watu wengi walianza kusema Mungu wangu, wengine wanaita wazazi wao, lakini mimi nikaanza kuwaza mke wangu, manake nilikuwa niko bewa tofauti na yeye. Kwa hiyo taharuki ikawa nyingi, mwingine anakulalia hata kama umesimama na amka na kushika, kioo kikawa ni kingi sana ndani ya behewa.
Na sasa hivi umeshamuona mke wako yuko wapi?
Mke wangu nimemwona amechanika hapa juu ya jicho karibu na nyusi za nywele hizi. Nikawa nimefanya mpango wa kumwandikisha ili aweze kukimbizwa kufanywa matibabu ya awali, lakini namshukuru Mungu tulikuwa na mtoto mmoja, yeye ameweza kuumia bega.
Na katika familia yako mlikuwa wangapi?
Katika familia yangu tulikuwa tuko watu watatu.
Na wote umeweza kuwaona?
Yes, na wote tumeweza kuwaona.
Waliojeruhiwa ni wangapi kwenye familia?
Kwenye familia yangu waliojeruhiwa ni mke wangu na mtoto na mimi pia.
Sauti, jitambulishe.
Naitwa Sania Miraji.
Samia.
Sania Miraji, natokea Kizenga, kata ya Bitale.
Nimetoka Kigoma naelekea Dar es Salaam. Ajali ilivyotokea mara ilivyotokea sisi hatukuielewa. Tumekuja kuona mshtuko wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tunaona tumeshafika chini. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inatokea tulikuwa tunaiona kabisa labda hii leo itadondoka. Mungu akasaidia, lakini sisi tumepona. Kuna ndugu zetu wengine wamefariki, wengine wamekatika mikono. Mambo ndio haya yaliyotokea.
Na katika safari yenu mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu, dada yangu mmoja na watoto wake wawili waliofariki na hawa watoto wangu wawili hao mapacha.
Dada yuko wapi?
Dada ameshapelekwa hospitali.
Yeye amejeruhiwa.
Ameumia tu mkono.
Angalia huku sasa.
Nani?
Kristina Abdalla Kayanda. Na vitambulisho vipo, navyo na hii vipo. Ameenda navyo yule.
Ilikuwaje kwaje?
Ilikuwaje kwenye mpaka ajali?
Ilikuwa na sisi tumekaa tu. Kidogo tukaona linazama hivi. Ah, chikuma mchini. Ndio wasakaje kwa watu akupandisha. Akachukua kila mtu kwa achukua na kupitia juu wenyewe ndio wengine wamefia. Mimi ndio nimeumia kwenye mguu.
Wewe Pole sana.
Kifua hapo kinauma.
Mlikuwa wangapi kwenye safari yako? Kuna familia yako
Wane. Hawa wajukuu zangu na mkubwa wangu ameenda kule na mwingine ameenda.
Lakini wote nyinyi mmesalimika. Haya, asante.
Mama, ukiweka mzigo wako nenda kwenye foleni. Sawa? Haya, tumemaliza hiyo. Hiyo imeisha. Wewe mzigo wako kwa? Kwenda huyu hapa.
Muhimu sana.
Tumeshapanda lakini
Mimi nilikuwa nimetoka Kigoma, nilikuwa naelekea Morogoro.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Khatibu Saidi Lilumba.
Aha. Kwako wewe ilikuwaje zaidi? Umeumia wapi na wapi?
Mimi nilikuwa
Sema mwenyewe. Mama wenye mtoto, hebu mpishe yule mama. Kumbe mnajijua, tukisema sisi ndio
Mama, nakushauri mkiwa kwenye foleni kama hawa.
Unaweza kutuwashia taa zaidi? Hamna, sio rahisi.
Wazee. Wangapi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hata kama kwa kupanda anaweza kupanda. Apande hapo tumpe kamba. Umeelewa? Umeelewa?
Salma, twende.